Utaporudi kwa Allah, ikuepushe adhab Allah, ungie pepo ya Allah, useme alhamdulillah.
Deka siwaangalie, wafumbie macho yote. Deka wewe wangu mie, waambie wajue wote. Deka la azizi, deka mimi ni wako mwenyewe.
Taib.
Burudani ni sehemu ya maisha. Kwa walio ndoani inaleta mshawasha, kwa walio ikhwani inaongeza bashasha, waliomo familiani inaamsha amsha. Karibu mtazamaji katika kipindi cha Raha za Tungo Zetu kutoka hapa Al Fatah TV Online. Uburudike, ujifunze na upate ujumbe mwanana kutoka kwa weledi wa matumizi ya lugha katika midondoko ya maneno yaliyosarifiwa na kudondoka kwa mfanano wenye ladha isiyomithilika. Ni kila siku ya Jumapili saa 11 kamili jioni. Burudika, elimika kupitia Raha za Tungo Zetu.
Hujambo mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama, karibu kwenye kipindi cha Raha ya Tungo Zetu, kipindi ambacho kinakujia kila siku ya Jumapili ifikapo saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Na hii ni Al Fatah TV Online ikikutangazia kutoka visiwani Zanzibar, na ninayekualika kwenye kipindi hiki mimi ni Rashid Salim Mohamed. Kipindi hiki cha Raha ya Tungo Zetu hukupa fursa mtazamaji kuweza kuzisikiliza tungo mbalimbali kutoka kwa washairi mbalimbali katika visiwa vya Zanzibar na nje ya mipaka ya visiwa vya Zanzibar. Milango iko wazi kama unataka kushiriki kwenye kipindi hiki kwa namna moja ama nyingine. Wewe ni mughani unataka kushiriki, karibu sana. Lakini kama pia ni mtunzi, tunapokea mashairi kutoka popote duniani kupitia email yetu, lakini pia namba yetu ya simu unaweza kuyatuma, yatasomwa hapa na waghani hawa mahiri ambao tunakuwa nao hapa studio. Karibu sana. Na leo katika studio zetu namba 2 tunaye Mbaruku mtoto wa Musa kutoka kule Kichokocho, kisiwani Pemba. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Alhamdulillah, za kwako?
Nashukuru.
Naam.
Mzima wa afya?
Alhamdulillah, mpaka sasa hivi siha njema kabisa, alhamdulillah.
Oh, mashallah.
Naam. Tayib.
Hii ni awamu ya pili ya vipindi vyetu.
Naam, ndio awamu ya pili.
Awamu ya kwanza unaizungumziaje?
Awamu ya kwanza alhamdulillah, namshukuru Allah mpaka sasa hivi tuliona kwamba imepita vizuri na inaendelea kupita vizuri na inatamba kwa kweli.
Mashallah.
Mashallah.
Na mwitiko wa jamii sasa kupitia kipindi cha Raha ya Tungo Zetu, unaonaje maoni yao, lakini pia nini ambacho wanachohitaji zaidi?
Na mwitiko wa jamii kwa kweli ni mzuri na ni vizuri, na tutazidi kuboresha kwa pale ambapo wanahitaji kuboresha, kwa sababu naona comment zimekuwa nyingi hata waloko nje ya nchi Omani, na nikiangalia kule naona comment zao kwamba kipindi kinaendelea vizuri.
Naam.
Kwa hiyo kipindi wana nasihi zaidi kwamba kisikate na kiendelee kuwepo na wanatufuatilia muda wote yani.
Na ndio maana leo tupo pamoja tena.
Naam, tayib.
Na mtazamaji, tutakuwa tuna vitu vizuri, tuna timu kutoka kisiwani Pemba, tuna waghani na watunzi, na kwa heshima kubwa na mchango wao tunawashukuru watunzi wote.
Naam, shukran.
Fam kutoka Pemba, lakini tunaye Baba Sara, bila kusahau tunaye Zao Letu, tunaye Binti Bogoyo, na tuna watunzi mbalimbali, lakini kwa sasa wanaoifanya kazi hii ni hao.
Naam. Naam.
Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa tenzi hizi na tungo ambazo tutazisoma hapa.
Naam, tayib.
Na tuanzie basi kule kisiwani Pemba, twende kwa Fam, Fatma Ali huyu kutoka kisiwani Pemba kule Wete, ndiye ambaye tunaanza kipindi chetu leo tukiwa tumeshika shairi lake.
Naam.
Anasema nje usiyatangaze.
Nje usiyatangaze.
Naam, karibu sana.
Asante. Waliyasema wahenga maneno ya uhakika, ya kwamba mambo ni kunga, siri huwa ni mkeka. Leo nataka wakunga mupate kuadilika. Mambo ya nyumba ni siri, nje usiyasambaze. Ukosapo cha kupika nyama Za usitangaze nje utakapotoka kwa watu usieleze, na wala usijefoka na matusi ucharaze. Mambo ya nyumba ni siri, nje usiyasambaze.
Nje usiyatambaze. Ya salam, ya salam.
Kama unayo akiba nyumbani usibanie, itowe kwenye mkoba chakula ukanunue. Mule mupate kushiba, maisha mufurahie. Mambo ya nyumba ni siri, nje usiyaeneze. Na mweza mkigombana musipige makelele, sauti sipande sana, gombaneni pole pole. Mkitoka bibi bwana, ugomvi ukwishe kale. Mambo ya nyumba ni siri, nje usiyatangaze. Aibu za mwenza wako mtimani zifungie, kuzitoa iwe mwikoni vibaya usikie. Si hadithi ya wenzako vibaya ni kuambie. Mambo ya nyumba ni siri, nje usije yatoa.
Mambo ya nyumba ni siri, nje usije yatoa. Ya salam, ya salam.
Kwenye nyumba kuna mengi mazuri, mabaya pia, yako tofauti rangi mbaya na za kuvutia. Kwako kubwa la msingi maisha kuvumilia. Mambo ya nyumba ni siri, nje usije yatoa.
Mambo ya nyumba ni siri, nje usije yatoa.
Usijifanye ni mamba, kila kitu watongoa. Hadi mambo ya unyumba kwa watu unayatoa. Utamuudhi Muumba, hilo kaa ukijua. Mambo ya nyumba ni siri, nje usije yatoa.
Mambo ya nyumba ni siri, nje usije yatoa. Ya salam, ya salam.
Ya salam.
Mambo ya nje siri, nje usije kuyatoa.
Naam, mambo ya nyumba ni siri kweli, nje usije yatoa.
Naam, mshairi kwa kweli anatupa nasaha zake kwa namna hiyo, yamalizie kule kule ndani.
Naam. Naam. Amalizie ndani, asitoke nje.
Na mbaruku kwa sisi ambao tumeenda umri kiasi, tunakumbuka tumeishi na wazee na mpaka leo tunaishi nao.
Naam. Ndio.
Sio kwa wazee hawakosani, lakini hasikuwahi kuona ugomvi wao, wala kuona tafrani zao, wala kuona makasiriko yao, sio kwa baba wala sio kwa mama.
Sawa sawa. Naam.
Sasa nikija kwenye maisha yetu ya leo nasema hivi baba na mama walikuwa wagombani hawakosani? Au unakuta alikuwa anakosana, lakini mambo ya nyumba ni siri, nje usije kuyatoa.
Ya ndani yakibakia ndani.
Naam, lakini tathmini yako ikoje hasa ukiangalia jamii za leo na shairi ambalo tumepewa na saa, kwa kweli hali unaionaje?
Unajua mshairi anapotoa kitu, mara nyingi kile kitu kashakiona.
Naam. Dada Fatma kaona.
Kaona, ndo maana akatoa ile shairi. Kwa sababu ukiangalia vya kale kweli ni dhahabu.
Bila shaka.
Na usipo kienzi cha kale na maana huenda unaharibikiwa. Kwa hiyo kaona kitu katika zama hizi za leo, ndo maana akatoa ile shairi. Hata akitoa kitu mshairi ujue tayari kashaguswa na kitu.
Naam.
Naam.
Dada Fatma, tukushukuru sana kwa kweli, umeiangalia jamii na hasa kwa vijana wa kileo. Kwa kweli tunakushukuru sana kwa kalamu yako kuandika kutupa nasaha hizi. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala akupe kheri, na andiko hili ambalo umeliandika basi litengeneze jamii na liturejeshe katika maadili mema.
Amin.
Tunakushukuru sana.
Amin. Asante.
Naam. Tunalo shairi pia, tunalo shairi la Binti Bogoyo, mmoja kati ya waandishi mashuhuri pia wa riwaya na simulizi mbalimbali kwa njia hii. Anasema kuweka mitandaoni mambo yako. Anazungumzia kuweka mitandaoni mambo yako.
Mambo yako, naam.
Hakutafutiana kidogo na dada Fatma kule Wete, manake huyu mambo ya ndani.
Ndio.
Kwa sababu pia unaona mitandao sasa hivi inatumika vibaya.
Vibaya kweli?
Mke na mume wakitofautiana kidogo, dunia itajua kupitia TikTok.
Naam.
Dunia itajua kupitia status na mambo kama haya.
Naam, kweli.
Atakuwekea kijembe, yani mke atamwekea kijembe mume na mume atamwekea kijembe Mke.
Mke.
Kwa siku ya siku anayehusika na asiyehusika atajua nini ambacho kinaendelea kwenye familia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Binti Bogoyo anakuja na shairi lake kuweka mitandaoni mambo yako.
Naam, tayib. Naam.
Tuanze na hilo shairi.
Tayib.
Naam.
Leo mepata wasahili na wahabarizi, kulisemea yafaa ndugu rafiki vipezi, ya faragha ya zaga imetoweka hifadhi, sio vema kuanika mambo kwenye mitandao.
Mitandao. Ya salamu, ya salamu.
Sasa imekuwa baki sani utandawazi, waja wamechachama mambo wayaweka wazi, Facebook ya samba, TikTok kiperuzi, sio vema kuanika mambo kwenye mitandao.
Mambo yenye mitandao. Ya salamu.
Mitandaoni yaja wala watu hawawazi, siri zinatapaka kwenye yetu makazi, maendeleo hadala tuzamisha jahazi, sio vema kuanika mambo kwenye mitandao.
Mitandao.
Ndoa ni kizaza hazimalizi bughuzi, mwezi jua la dagaa wali hauna mchuzi, chai maji mkanda kunyamazia hawezi, sio vema kuanika mambo kwenye mitandao.
Kuanika mambo yenye mitandao. Tayibu.
Tafurani na balaa tuishivyo siku hizi, kila mtu ni shujaa pale penye utatizi, ya mwezi we huyatwaa moyo kupa simanzi, sio vema kuanika mambo kwenye mitandao.
Kuanika mambo kwenye mitandao. Tayibu.
Pia nalo hushangaa wetu wazazi baadhi, familia kuandaa kwa ya kileo malezi, picha video kadhaa wajiposti kwa mapozi, sio vyema kuanika mambo kwenye mitandao.
Kuanika mambo kwenye mitandao.
Leo mwenye manufaa hujinadi waziwazi, habari utandawa fulani kapata kazi, moka na suti huvaa, yeye ndiye mwenye hazi, sio vyema kuanika mambo kwenye mitandao.
Sema kuanika mambo yenye mitandao. Tayibu.
Sote ndugu na jamaa, hili nina waizi, imani imeamba, metawala machukizi, tabaki kugaga, ushajivika kitazi, sio vema kuanika mambo kwenye mitandao.
Vema kuanika mambo kwenye mitandao.
Hapa kitako na nasitisha Maji hupana kuja hushuka mpanda ngazi, wa miguu hutambaa na kadari ya Mwenyezi. Sio vyema kuanika mambo kwenye mitandao.
Sio vema kuanika mambo kwenye mitandao. Tayibu, sio vema kuandika mambo kwenye mitandao.
Naam, mambo kwenye mitandao. Naam.
Na binti Bogoyo, Mungu amlipe kheri, ameliona hili na amefikisha, tunasema amefikisha ujumbe.
Amin. Naam. Amefikisha ujumbe.
Leo tunaona watu mbalimbali wanafanya mambo ya ajabu ajabu, na hasa kwenye mtandao wa TikTok.
Ni kweli. Naam.
Wanasahau ya kwamba Uislamu na mipaka yake, tuna mila zetu, tuna tamaduni zetu, tuna silka zetu.
Ndio. Naam.
Leo manake imekuwa hakuna stara kwenye mitandao.
Kweli kabisa.
Inawezekana dada anavaa mavazi ya stara, lakini kwenye mtandao hakuna stara.
Ndio. Naam, kweli.
Posti zake atafanya posti zile huku anacheza, anaimba, anafanya hivi, anadengua dengua kibuno kile na mambo kama haya, anaposti.
Ndio. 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 Sawa sawa.
Lakini je, silka zetu zinaturuhusu mambo hayo? Je, dini yetu inaturuhusu mambo hayo? Kwa binti Bogoyo amefikisha ujumbe wake.
Ni kweli.
Unasemaje?
Ni kuchukua nasaha kama zilivyotolewa.
Naam.
Kwa sababu ukisoma shairi msikilizaji, nikisema hivyo akajiuliza nasaha iko wapi?
Naam.
Lakini kwa mwenye kusikiliza akatia akilini, basi anajua kwamba ile shairi bwana ni ujumbe fika, na pia linahitaji kuchukua nasaha ndani ya shairi hili.
Naam. Tayib.
Kwa sababu mambo yaliyoelezea ni makubwa na yapo kabisa.
Naam.
Kwa hiyo ni kuchukua tahadhari na kuweza kuyaacha.
Naam. Mbaruku, tumesoma mashairi yetu mawili leo kwenye kipindi hapa.
Naam.
Tunaye Fatma Ali kutoka Wete na binti Bogoyo.
Naam.
Utunzi huu unaonaje wa watunzi wetu?
Utunzi mashallah. Mashallah ni mzuri na ni walimu wetu.
Naam.
Na sisi tunafuata nyayo zao, tunaiga kupitia wao. Si ambao ni machipukizi, tunaiga na tunafuata nyayo zao hawa.
Mashallah. Naam. Naam. Kuna hitimisho lolote leo kwenye kipindi?
Hitimisho ni kwamba muendelee kufuatilia channel yetu ya Al Fatah TV Online na muendelee kufuatilia vipindi vyetu hivi adhimu vya raha ya tungo zetu kila siku ya Jumapili saa 11 jioni ifikapo kamili, ili muwe nasi kwa pamoja, na support zenu ni muhimu kwa kusubscribe channel yetu, kulike na kucomment.
Naam. Unajua mimi najua wewe ni mshairi pia na wewe ni mtunzi.
Naam.
Nilikuwa nategemea zaidi labda na saa zako utazifunga kwa ushairi.
Kwa hiyo nami niwafungie nasaha kwa ushairi.
Nitafurahi sana. Nitafurahi sana.
Asante sana. Nasaha zangu natoa na mimi muzisikize, haya nitayotongoa nyinyi kwenu nieleze, yale yote ya murua nyuma kwenu nilojuze, nasaha kuzipokea vema kufanyia kazi. Yale yaliyoongewa sasa kufanyia kazi, ni jambo lilomurua yamewekwa waziwazi, yasije yakaachiwa nawaambia sasa hizi, kila kilichoongewa sasa kifanyiwe kazi. Na asante sana.
Asante sana.
Asante pia.
Kweli ni umahiri pia. Tunaye Mbaruk, ni mtunzi na mghani, lakini ametumia ukubwa wake, sio chipukizi tena, ametumia ukubwa wake kuweza kutupatia walau beti moja iliyokaa vizuri ama sio mbili, na kwa kweli tumefaidika.
Naam.
Tukushukuru sana na tukutane tena kwenye kipindi kingine inshallah taala.
Naam. Naam.
Na mtazamaji wa Al Fatah TV Online, hatuna la ziada, tukushukuru sana kwa kuwa nasi kwenye kipindi hiki cha Raha ya Tungo Zetu kutoka hapa Al Fatah TV Online. Kama mpenzi wa mashairi na tungo mbalimbali, basi tukuombe tu kuwa nasi, na kama unataka kusikiliza ujumbe mbalimbali basi kupitia sauti na kalamu za waandishi, tafadhali ni kila siku ya Jumapili ifikapo saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki. Nilikuwa niko naye Mbaruku Musa, Mbaruku mtoto wa Musa kutoka kule kambini Kichokocho, Kisiwani Pemba. Mimi ni Rashid Salim Mohamed, kila la kheri na endelea kutuchagua.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Al Fatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, Pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 858 490. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. AlfatahTV Online, dira ya umma.